That's good. Nashukuru. Yeah, man. Twende. Mradi ambao una thamani ya shilingi bilioni 3.27 na mradi huo unasimamiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam, yani DAWASA, na kubaini kasoro mbalimbali katika utekelezaji wa mradi wake, ikiwemo kasoro ya kuchelewa kukamilika kwa mradi huo. Baada ya hapo tulifanya kikao kazi na DAWASA na kukubaliana maazimio. Sorry. Nimeona wajamaa itabidi niendelee tu watu wakaingia Watachukua kwa wenzao. Ya. Sawa sawa. Okay. Au vipi? Haya, nashukuru. Asanteni kwa kuja. Karibuni tuwapatie taarifa ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa TAKUKURU wa Ilala ya utendaji kazi kwa robo ya kuanzia mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka 2023. Katika eneo la uzuiaji rushwa, tunakumbuka kwamba siku za nyuma tushawahi kutoa taarifa kwamba tulikagua mradi wa ujenzi wa vyoo vya umma jijini Dar es Salaam. Mradi huo una thamani ya shilingi bilioni 3.27 na unasimamiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA, na tulibaini kasoro mbalimbali katika utekelezaji wa mradi huo, na mojawapo ya kasoro ni kuchelewa kukamilika kwa mradi huo. Sasa baada ya hapo tumefanya kikao kazi na DAWASA na tukakubaliana maazimio ya namna ya utekelezaji wa marekebisho wa yale mapungufu ambayo yalibainika. Na katika utekelezaji huo mambo mbalimbali yameshaboreshwa, lakini vile vile mwisho wa siku DAWASA imekubali kwamba itawakata mkandarasi ambaye alipewa kazi hiyo shilingi bilioni 327 476,502 kama faini ya kuchelewesha kukamilika kwa kazi hiyo. Na hapa nipende kutoa wito kwa wakandarasi wote mkoani kwetu kwamba tunapaswa kukamilisha miradi ambayo tunapatiwa ndani ya wakati ili kupunguza gharama na kuwezesha nia njema ya serikali ya kuleta kwa ustawi kwa wananchi wake kutimia. Pia tumefuatilia kwa lengo la kubaini iwapo kuna thamani halisi ya fedha, yani thamani halisi ya fedha inafikiwa katika miradi 9 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 19.1. Miradi hiyo ipo katika sekta za afya, elimu na ujenzi. Tofauti na asilimia 78 ya miradi ambayo ilikaguliwa na kukutwa na mapungufu katika kipindi kama hiki mwaka uliopita, yani wa 2022, tumebaini miradi mitatu ambayo hii ni sawa na asilimia 33 ya miradi ambayo ilikaguliwa katika robo hii, kwamba hii ina mapungufu mbalimbali, na miradi hii jumla yake thamani yake ni shilingi bilioni 1 na milioni 350, na hayo mapungufu ni kama ifuatavyo. Kuna ukiukwaji wa sheria na kanuni za manunuzi ya umma, ikiwemo manunuzi ya vifaa vya ujenzi kwa mzabuni ambaye alipatikana bila ushindanishi. Vile vile kuna kutofanyika kwa vipimo vya ubora wa vifaa vya ujenzi. Tunajua utekelezaji wa miradi hii unahitaji kufanya vipimo ili kujua kama vifaa vinavyotumika ni vina ubora unaostahili, mchanga, udongo, matofali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna miradi ambayo hivi vipimo havifanyiki. Na pia huko nyuma tushawahi kubaini kwamba wako watu ambao wanawekaga vyeti vya uongo kuonyesha kwamba vipimo hivi vimefanyika, kumbe sio sahihi. Vile vile kuna usimamizi duni unaosababisha matumizi ya vifaa visivyokidhi ubora, jambo ambalo pamoja na mambo mengine linapelekea ucheleweshaji wa miradi hii kama ambavyo tumeona hapo juu. Sasa katika swala la usimamizi duni ni vema nitoe wito kwa wanailala wote, wananchi wote tulioko hapa tutambue kwamba jamani, miradi ya maendeleo ni miradi ya kwetu sote. Tunapoiona, tunapopita katika mitaa yetu huko, tusione, tukiona inaharibika tusikae kimya, tupaze sauti, tuongee ili miradi ile iweze kutekelezwa vizuri. Kwa haya mapungufu ambayo yameonekana, tunaendelea kushirikiana na taasisi ambazo zinasimamia miradi hiyo ili kasoro ambazo zimebainishwa ziweze kurekebishwa. Pia tumeendelea kushirikiana na Halmashauri ya Dar es Salaam na kuweza shilingi bilioni 1 milioni 830 laki 546 na 332 zilizokusanywa Kwa kutumia mashine za elektroniki za posi kuwekwa katika akaunti ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam baada ya kutowasilishwa kwa muda mrefu. Tatu, tumefanya uchambuzi mbili za mfumo. Huwa tunafanya uchambuzi za mifumo ili kubaini vitendo vya rushwa na kushauri mamlaka husika namna ya kuondokana na vitendo hivyo au mianya ya rushwa ambayo tumebainisha. Chambuzi hizi zilihusu usimamizi wa ukusanyaji wa matumizi ya ada za huduma, usimamizi wa ukusanyaji wa matumizi ya ada za huduma za usafi na ulinzi katika soko la Karume, na ya pili ilikuwa tathmini ya utoaji huduma katika sekta ya ardhi. Katika hii chambuzi ya soko la Karume tulibaini makusanyo pungufu kwa asilimia 47 ya makisio, yaani kiasi cha shilingi milioni 245 na laki moja thelathini na nane hakikukusanywa kwa kipindi cha Januari hadi Septemba 2023. Na huo tumegundua ni mwanya ambao pamoja na mambo mengine unachangiwa, unasababishwa na kutokuwepo kwa taarifa za uhakika za idadi ya wafanyabiashara. Katika uchambuzi wa huduma katika sekta ya ardhi tumebaini kutozingatiwa kwa muda wa utoaji huduma kama maombi ya ardhi, vibali vya ujenzi, upimaji wa ramani, kuingiza viwanja ambavyo vimeshapimwa kwenye mfumo na utatuzi wa migogoro ya ardhi kinyume na muda ambao umewekwa au umetengwa kwenye miongozo mbalimbali ambayo ipo. Pamoja na kwamba tayari tushakaa na wadau kuhusiana na ile swala la uchambuzi wa soko la Karume, bado hatujakaa, na katika kipindi hichi tutakaa na wadau katika ishu ya ardhi ili tukubaliane nini kifanyike katika kuondoa mianya ambayo tumeibaini hapo juu. Nne, tunawakumbusha na ni vyema wananchi watambue kwamba kero mbalimbali zisipotatuliwa huzaa vitendo vya rushwa. Hivyo kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki tulifanya vikao katika kata 9 za Halmashauri ya Dar es Salaam ambapo wadau na wananchi mbalimbali waliibua kero 50 na pia walishauri namna ya kuzitatua ili kukuza utawala bora, kuboresha utoaji wa huduma na kuzuia rushwa. Pamoja na vikao kukubaliana ufumbuzi wa baadhi ya kero hizo, kwa sababu hatua ya kwanza katika vikao hivi vya TAKUKURU Rafiki ni wadau pale wenyewe kutafuta suluhisho za kero zao. Bado tunaendelea kushirikiana na watoa huduma husika ili kuhakikisha kero zilizosalia ambazo zinahusu katika sekta mbalimbali zinapatiwa ufumbuzi na wananchi wanapatiwa mrejesho. Hii program inataka mwisho wa siku turudi kuwapa wananchi mrejesho kitu gani kimefanyika. Na nitoe wito kwa sababu tunaendelea na programu hii katika robo hii vile vile, kwamba ni vyema wote tushiriki programu hii inapokuja katika kata zetu ili tuwe sehemu ya ufumbuzi wa changamoto zetu za kijamii. Katika eneo la uelimishaji umma ambalo ni takwa la kisheria kwa mujibu wa sheria ambayo tunaifanyia kazi, kwamba tunapaswa kushirikisha umma kwa kuelimisha ili wafahamu madhara ya rushwa na zaidi wafahamu wajibu wao kushiriki kuizuia. Tumeweka nguvu katika eneo la vijana kwa sababu vijana ni kundi kubwa katika jamii yetu na ndio chachu ya mabadiliko katika jamii. Hivyo tuliamua kwamba ni vyema tulifikie kundi hili, hivyo tumeweka juhudi mbalimbali ili kuwawezesha vijana watambue wajibu wao wa kushiriki kwa vitendo kuzuia rushwa na kukuza utawala bora. Lakini zaidi ni kuwakuza vijana katika maadili ambayo ni nyofu, maadili ya Kitanzania, maadili ya kupendana na kwao kuichukia rushwa, kwa sababu hawa ndio wazazi, hawa ndio viongozi wa kesho na kesho kutwa. Na tulishirikiana katika kutekeleza hilo na Halmashauri ya Dar es Salaam kuendesha mafunzo maalum kwa walimu walezi 239 wa klabu za wapinga rushwa wa shule za msingi na sekondari za jiji la Dar es Salaam, ambao hawa ni msingi wa kuimarisha hizo klabu. Hawa walimu walezi ndio daraja la kuwezesha klabu hizi ziweze kufanya vyema. Pia tuliendesha shindano la ujumbe mfupi, short video clips, kwa wanachama wa klabu za wapinga rushwa wa shule za sekondari Ilala kuhusu nafasi ya vijana kuzuia rushwa, ambapo tumepokea jumbe fupi 96 na tayari washindi wamepatikana, na leo tutawaona washindi wetu watatu kutoka shule tatu tofauti za sekondari za hapa Dar es Salaam. Tunawapongeza wote walioshiriki, kwani tumepokea jumbe nzuri sana na tunaahidi kwamba kama ilivyo nia ya ili shindano letu tutazitumia kuelimisha vijana na jamii kwa ujumla. Tunaamini kwamba vijana wakiona vijana wenzao wanaelimisha, vijana wenzao wanaongea, wanaweza wakapata morali zaidi wa kushiriki katika kuzuia vitendo vya rushwa. Mbali na matumizi ya mbinu mbalimbali au mbinu mpya za uelimishaji, kiwango cha uelimishaji katika robo hii iliyoisha kimeongezeka kwa zaidi ya 300% ukilinganisha na kile cha robo kama hii mwaka 2022. Na hii inadhihirisha dhamiri yetu kwamba tumeweka nguvu sana katika eneo hili la kuzuia, la uelimishaji umma na zaidi kujikita katika eneo au rika la vijana. Katika eneo la uchunguzi na mashtaka tumepokea jumla ya malalamiko 88. Haya yakiwa ni pungufu ya malalamiko 20 ambayo yalipokelewa katika robo iliyopita na ikiwa ni pungufu ya 5% ya malalamiko yaliyopokelewa kwa kipindi kama hiki mwaka 2022. Kati ya hayo malalamiko 54 yalihusu rushwa na 34 ambayo ni sawa na asilimia 39 ya taarifa zote hayakuhusu rushwa, na wahusika walishauriwa na kupelekwa katika idara stahiki ili waweze kuhudumiwa huko na taarifa hizo zikafungwa. Kuhusu taarifa 54 zilizohusu rushwa zilishughulikiwa kwa mujibu wa sheria ya kuzuia kupambana na rushwa sura ya 329 mrejeo ya mwaka 2022. Na sekta ambazo zililalamikiwa zaidi ni elimu kwa malalamiko 12, ardhi malalamiko 11, serikali za mitaa malalamiko 8, afya malalamiko 5, sekta binafsi malalamiko 4, fedha au benki malalamiko 3 na sekta zinginezo malalamiko 11. Kwa yale malalamiko 34 ambayo tuliyapokea ambayo yalikuwa hayakuhusu rushwa, tumebaini kwamba mengi yalihusu sekta binafsi, ardhi na benki. Katika uchunguzi tumeweza kukamilisha majalada 8 ya uchunguzi na kuyawasilisha Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, na hiki ni kiwango kikubwa zaidi ukilinganisha na majalada mawili ambayo yalikamilishwa katika robo au kipindi kama hichi mwaka 2022. Na katika kipindi hiki tumefungua mashauri 8 mapya mahakamani yakiwa na jumla ya washtakiwa 24 ambayo yalihusisha shilingi bilioni 8.7. Na sasa imefanya tunakuwa na mashauri 32 ambayo yanaendelea mahakamani baada ya mashauri matatu kukamilika katika kipindi hiki ambapo jamhuri ilishinda katika mashauri yote. Katika robo hii sasa ya mwezi wa kwanza hadi mwezi wa tatu mwaka huu, tumedhamiria kuendelea kuweka juhudi kwa vijana, ile kundi la vijana, kuwashirikisha vijana kwa kutumia mbinu mbalimbali, kwa sababu tunasema vijana ni chachu ya mabadiliko. Na tutashirikiana na Halmashauri ya Dar es Salaam kufanya bonanza la michezo ya soka na pete kwa wanafunzi na wanachama wa klabu za wapinga rushwa wa shule za sekondari za Halmashauri ya Dar es Salaam. Hili lilikuwa tulifanya robo iliyopita likaahirishwa, litafanyika robo hii. Pia tutaendelea kwa kushirikiana na wadau wengine kuzuia rushwa kwa kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kutekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki na kuelimisha jamii kwa kutumia mbinu tofauti kupitia mikusanyiko mbalimbali ya kijamii. Mwisho tunapenda kuwakumbusha wananchi kuwa rushwa ina madhara makubwa sana, na hivyo tuone thamani na fahari kushiriki kuzuia, kwa kuwa rushwa hailipi. Sasa katika lile eneo la shindano tumewaalika vijana wetu ambao ni washindi, na ningeomba tuwaite hapa na tuwapatie zawadi. Tunawapa zawadi kwa sababu hili shindano linaendelea, iwe kama motisha kwamba klabu yao imetoa mshindi, yeye mwenyewe ni mshindi, lakini tunataka akumbuke kesho, kesho kutwa aendelee kuwa balozi mzuri katika makuzi yake katika kuzuia rushwa. Kwa hiyo lile shindano letu lilitoa washindi watatu. Mshindi wa kwanza ni ni Shedrack Rafaeli Mbedele kutoka klabu ya wapinga rushwa ya shule ya sekondari Nguvu Mpya. Mshindi wa pili ni Helena Simon Magori kutoka shule ya sekondari Ilala, na mshindi wa tatu ni Aisha Twalib Ali kutoka shule ya sekondari Zanaki. Sasa naomba niwape zawadi. Naona nimepewa kwanza, umekuja wewe ni mshindi wa kwanza eh? Nianze na mshindi wa kwanza basi, kwa sababu umekuja hapa. Tunasema mshindi wa kwanza ni Bwana Shedrack Mbedele kutoka klabu ya Pinga Rushwa ya shule ya Nguvu Mpya. Ni huyu hapa. Tunampatia cheti pamoja na fedha taslimu shilingi 100,000. Hongera sana. Hongera sana. Hivi cheti hicho kinatoka hivi? Oh, ni hivi.
Shukuru, labda usubiri hapo hapo. Mshindi wa pili ni Helena Simon Magori kutoka shule ya sekondari Ilala. Yeye anapata cheti vile vile cha pongezi pamoja na fedha taslimu shilingi 70,000. Karibu Helena. Fedha hiyo hapo. Hongera sana. Asante. Na mshindi wa tatu ambaye nilivyosema awali ni Aisha Twalib Ali kutoka shule ya sekondari ya Zanaki. Yeye anapata cheti na shilingi 30,000. Basi turuhusu angalau watuambie neno moja, kwa sababu tumesema hawa vijana tutatumia zile klipu zao kuelimisha vijana, lakini nao wanaweza wakatuambia vijana kwamba nini vijana wanapaswa wafanye katika kuzuia rushwa, nini nafasi ya vijana kuzuia rushwa. Labda tuanze na Shedrack. Akae hapo hapo au hatujamwekea kitu chini hapo.
Asante sana kwa nafasi hii. Mimi binafsi, nafasi ya vijana katika kuzuia rushwa, wanabidi kuelimisha jamii faida mbalimbali za kuzuia rushwa katika kutumia mbinu tofauti tofauti. Pia vijana wanatakiwa kukataa na kukemea rushwa pale inapojitokeza ili kupata au kutoa huduma kwa wanajamii wengine.
Asante, nashukuru. Helena, karibu.
Asanteni. Kwa jina naitwa Helena Simon. Nafasi ya kijana katika kuzuia na kupambana na rushwa. Kijana anapaswa kufanya yafuatayo: awe mzalendo kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia kijana anatakiwa kutoa taarifa za kupokea na kutoa rushwa. Pia atoe taarifa za ukiukaji wa maadili katika taasisi husika. Asante.
Asante Helena. Karibu Aisha.
Asante. Kwa majina naitwa Aisha Twalib Ali. Vijana wana wajibu wa kuzuia na kutokomeza rushwa kwa kufichua vitendo vyote wale wote wanaofanya vitendo vya kupokea au kutoa rushwa ili kuweza kupata au kutoa huduma. Asante.
Asante sana, na nitumie fursa hii kwa kuwashukuru walimu walezi ambao hawa vijana wetu wametoka katika klabu zao, na kwa sababu hii shindano litakuwa linaendelea, basi tuendelee kuwashirikisha wengi zaidi, lakini hawa waendelee kuwa mabalozi wetu. Nawashukuru sana. Tachukua kama kuna mtu atahitaji ufafanuzi labda.
Sawa.
Okay, nashukuru. Oh.
Sasa nilikuwa na swali.
Ndio.
Sijui naruhusiwa kuuliza.
Okay. Karibu kaka.
Swali naitwa Saidi Makame kutoka Channel 10.
Karibu basi.
Kwenye ripoti hii ambayo leo umetoa ya Oktoba hadi Disemba, kwangu mimi nilikuwa na maswali mengi, lakini nitauliza machache tu, mawili.
Ndio.
Kwanza nilitaka kufahamu kwenye meza duara ambayo mlikaa na DAWASA, meza duara round table yenu, kwamba mlijiridhisha kwamba mkandarasi ambaye alipewa mradi huu ukamilike kwa wakati ulisuasua. Baada ya kukaa akakatwa kama fine kwa kuchelewesha mradi kukamilika zaidi ya milioni 327 laki 476 na 500 na. Sasa nitaka kujua baada ya kukatwa fedha hizi, mmesema ataendelea na mchakato wa mradi wenyewe. Hapa haijaonyeshwa amepewa kwa muda gani.
Nashukuru sana. Labda hilo la kwanza. La kwanza ni la DAWASA. Mradi ulikamilika. Sasa hivi mradi umekamilika, niseme almost umekamilika. Na hiyo aliyokatwa ni maximum allowable kwa sababu ni 10% ya contract. Sasa huwezi kukata zaidi ya pale contract, mkataba ndio unasema hivyo. Lakini umesema.